Sababu kazi hiyo tumeifanya tena kwa muda kabisa ambaye tayari inatosha kwa, yani si kusema tuna uzoefu ya kuandaa ng'ombe.
Mm.
Kuchagua ng'ombe wazuri tunajua, ila hatuna mashaka kwa sababu sisi ni tuna uzoefu wa kuzaliwa naye pia, lakini kazi tumefanya mpaka na umri huu tumekosa mishale nyingi.
Mzee toka unazaliwa unakuwa. Eh, ndio. Eh.
Kwa hiyo sasa shida kubwa kupita yote ni soko.
Eh.
Kupata ng'ombe, kuandaa ng'ombe sio shida, sio shida kabisa, sababu ng'ombe wapo, matirio yapo, miundombinu ndio kama unavyoona kwamba tunayo na tunaendelea kuongeza, sio shida.
Mm. Ndio. Kuboresha ndio. Mm.
Lakini shida kubwa ni soko. Ukipata soko inayolipa, unafanya kazi mpaka watu wanasema kwamba huyu mtu ni mtu aina gani, watasema Freemason, watakutaja majina mengi tu ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe umefanya kazi, umeongeza muda wa kufanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu kama faida inakuja, kwanza mwili inakuwa mwepesi.
Eh, nakwambia, ni kweli.
Mimi najiangalia mimi mwenyewe. Mimi nikifanya kazi kama kazi nalipa, usee naondoka kabisa.
Mm. Mm.
Naondoka uchoki.
Hauchoki wewe.
Unafanya
Eh.
kazi, yani unaongeza muda wa kufanya kazi.
Sawa sawa.
Lakini kama unafanya kazi kubwa, malipo kidogo, mwili nachoka,
Lakini nataka nikwambie mzee shamba kubwa, uzoefu uko hivi na mimi na uhakika.
mpaka yani usee naongea, usee nakuja.
Yaani kinachosababisha tunakosaga bei ni ukweli tu. Yaani ile uwazi. Yaani kusipokuwa na uwazi ndio hapo kila mtu anaona anaweza kuingia kuzungumza. Unajua tunachokisema, kunawezekana kuna mnunuzi yuko Dar es Salaam. Mimi nataka ng'ombe wazuri. Na wapataje? Ah, nenda nani Mkongeni pale utanunua Morogoro. Ukifika Mkongeni mpaka umkute mzee shamba kubwa. Shapita watu madalali wanne.
Kutokana na changamoto ya masoko kwa wafugaji, mfumo wa stakabadhi ghalani umekuja kuwa suluhisho kama anavyoeleza mkurugenzi.
Tunapeleka taarifa kwa mnunuaji. Sio lazima umpeleke umswage ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe tutamdescribe, huyu ni ng'ombe fulani. Ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki, atajulikana. Kwa mifugo ile itawekwa kwenye maeneo. Alafu yale maeneo yatakuwa ndio ghala zile za kuhifadhia.
Kwenye mazizi yale.
Ni mazizi, maeneo yao, bahati nzuri wengi wana maeneo.
Mm.
Na baadaye taarifa zile zinaingia kwenye wenzetu wa TMX, alafu kunakuwa na mnada wa ng'ombe. Kwa hiyo wanunuzi wanaangalia, nataka ng'ombe yule, nataka yule, nataka yule, nataka yule, nataka yule, naenda kumchukua. Si unaona ufuta, zamani walikuwa wanunuzi lazima waje pale shambani.
Mm. Mm.
Si ndio?
Yes.
Aangalie shamba. Leo hii mnunuzi yuko zake Dar es Salaam, anasikia tu kuna mnada wa ufuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfumo wa stakabadhi za ghala unaomhakikishia kwamba hii bidhaa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sijui kama unanipata.
Nimekupata vizuri.
Na unaona kabisa mnunuzi analipa kule kabla hajafika Mvomero. Akija Mvomero alikuja kuchukua mzigo wake.
Kuja kuchukua mzigo.
Kwa nini tusifanye hivyo kwenye mifugo? Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu hao kwa wametueleza. Bahati nzuri tukatengeneza timu, walizunguka nchi nzima hii kuangalia maeneo yapi tunaweza kuanzia. Mvomero ni eneo moja wapo ambayo tunaweza tukafikia tunaweza kuanza nalo. Mengine ni kule Katavi, si ndio? Kuna Bunda kule. Mwenyekiti naye amesema naye eneo langu lazima lianze.
Mm.
Kwa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kuanza. Sisi na hawa tumeshakubaliana tunafanya kazi pamoja. Lakini sasa kwenye maeneo haya baada ya ile timu kuwa imefanya kazi, mimi personally nilikuwa